Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo ni Mei 15, 2024. Kwenye Sport Info zile taarifa za kisoka, update mbalimbali, bado kitu ambacho kinazungumziwa ni ubingwa wa 30 wa Young Africans ambao wanaupata msimu huu wa 2023-24. Anaibuka bingwa akiwa bado ana mechi tatu ambazo hajacheza. Simba Sports Club mpinzani wake anawania nafasi ya pili akigombaniana dhidi ya Azam FC ambapo atajihakikishia kwenda katika michezo ya CAF Champions League kufuzu msimu unaofuata 2024-25. Sasa kikubwa ambacho kinazungumziwa bado ubingwa wa Young Africans kivipi? Tunatambua kabla ya ligi kufikia hapa ilipo, kuna baadhi ya watu vile ambavyo aliamini klabu yake, aliweka dau kwamba klabu yangu isipochukua ubingwa nifanye hiki au nitafanya hiki. Mmoja kati ya wadau wa soka wakubwa hapa Tanzania ni shabiki wa Simba Sports Club, Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu alikuwa akiongea na mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji wa Azam TV. Alimwambia msimu huu kama Yanga ikitokea akachukua ubingwa, mimi nakupa shamba hekari fulani. Sasa imetokea Yanga ametoa ubingwa. Kumekuwa na mengi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakikumbusha. Tumeona pia Azam TV waliposti kama ahadi kwamba mfanyakazi wao au mwandishi wao au mtangazaji wao aliahidiwa shamba hekari na Mikoi Kisugu kwamba ikitokea Yanga imechukua ubingwa msimu huu basi atapewa hilo shamba kwa hekari. Lakini pia tunafahamu vile ambavyo kila mmoja huwa anatoa ahadi kutokana na anavyoamini timu yake na usajili ambao umefanyika. Sasa swala hilo linaenda kutimia. Kabla ya yote kuletea kile ambacho amekiongea Kisugu kwenye video fupi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Kisugu bwana anatoa hapa mrejesho wake baada ya Young Africans kuchukua ubingwa, akisema kwamba hili swala bwana naenda kulitimiza siku ya Jumapili. Sikuongea bure tu. Young Africans amechukua ubingwa, naenda kutimiza ahadi yangu kwa mtangazaji wa Azam TV, lakini kikubwa nikiwa bado nina manunguniko, ubingwa ambao amechukua Young Africans sio halali. Na jana tulikuletea clip kupitia YouTube channel yetu hapa hapa, kama haujaitazama basi nenda kaitazame, ambapo tulifanya interview na Mikoi Kisugu pale stesheni kwenye maskani yao, na liliweka wazi na amesema atakuja na ushahidi wa wazi kwamba Young Africans hakupaswa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini tuachane na hayo, sikiliza ile ahadi ambayo aliitoa Mikoi Kisugu kwamba Young Africans akichukua ubingwa msimu huu basi atamkabidhi huyo mtangazaji wa Azam TV kiwanja chake. Tena sio kiwanja tu, hekari ya kiwanja huko Uzaramuni kwao. Ahadi hiyo inaenda kutimia siku ya Jumapili. Mikoi Kisugu huyu hapa.
Ali Mikoi hapa almaarufu Kisugu. Naamini kunakuwa sitofahamu sana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo ahadi yangu niliyoiweka dhidi ya mtangazaji wa Azam kwenye kipindi maarufu, kipindi cha soka kijiweni. Kwanza nimpongeze Dodi kwa kazi kubwa na kazi nzuri anaifanya kwa kuendesha kipindi kizuri ambacho kinapendwa sana na watu. Nilimwahidi mimi nampa eka 4. Kwa bahati nzuri nimewasiliana na Dodi na watu mtashuhudia. Naamini siku ya Jumapili ameniambia ndo ana nafasi, nitakwenda kumkabidhi shamba lake la heka 4. Shamba la heka 4 ndani yake kuna minazi, kuna michungwa, kuna michenza na bahati nzuri kuna matunda fulani yanaitwa pilipili manga. Sisi kwetu Wazaramo tunaita pilipili manga, Wamakonde wanaita pilipili mtama, wengine wanatumia uji kama nusu heka. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wasiwe na wasiwasi, ahadi yangu niliyoiweka na kwenda kuikamilisha, lakini nakwenda kukamilisha nikiwa na roho upande, kwa sababu najua ubingwa wa Yanga wa kunjunga, ubingwa wa Yanga wa magumashi magumashi hivi, ubingwa wa Yanga wa makadikadi. Kwa hiyo nawaambia waache fadhaa. Siku ya Jumapili bwana Dodi nakwenda kumkabidhi shamba lake la eka 4. Mimi ndo Mzaramo halisi Ali Mikoi, nimetoka Mkugilo, Firibiladi, Ikintada, Murwa, Sehemu iliyopoa, watu hawafanya kazi lakini wanakula. Kenda asubuhi wanapiga chai, changu, tasi, kolekole. Tukutane Jumapili.
Bwana, ndo iko hivyo bwana, mpira sio vita, mpira bwana ni furaha. Lakini pia tuone hiyo siku ya Jumapili Mikoi Kisugu hii ahadi ataitimiza kweli kwa mtangazaji wa Azam TV? Lakini maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekifanya Mikoi Kisugu? Niachie maoni yako hapo chini, na umejifunza nini kwenye soka kutokana na story hii? Endelea kucomment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Subscribe YouTube channel yetu, tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost ina mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, lakini kikubwa pia ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa science, biashara pamoja na sanaa. Lakini kikubwa zaidi wanafaulisha vizuri wanafunzi wa vidato vyote, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri wote ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5. Pia wanatoa elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina na michezo ya aina mbalimbali wakiwa wanafundisha, na kuna walimu kwa ajili ya hiyo michezo kama basketball pamoja na football. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.